Msichana, una mume wako au na mwanaume wako ambaye simu yako ni yenu na simu yake ni yake. Huo sio upendo, hiyo ni manipulation. Wasichana wengi wameshindwa kutofautisha kati ya manipulation na upendo. Yaani unakuta wewe simu yako mwanaume wako kila muda anayo, anapekua kila sehemu, kila kitu, alafu wewe unasema yani mimi mume wangu ana wivu, ananipenda, yani akifika tu anataka kunikagua, yani ana wivu kweli, ananipenda. My dear, hiyo ni manipulation. Jua kutofautisha. Yaani hiyo ni manipulation ya hali ya juu sana, na huyo mwanaume amesha kuona wewe you are not worth it. Yaani wewe ni mtu ambaye lazima ukontroliwe. Wewe ni mtu ambaye huwezi kumiliki vitu vyako mwenyewe. Yaani wewe ni mtu ambaye ni wa kufanywa fanywa tu anavyotaka yeye. Kwa hiyo anakufanya anavyotaka. Kwa nini simu yake wewe ukishika utakiwi? Tena mwingine anaenda mbali mpaka anakwambia simu ya mwanaume haitakiwi kushikwa shikwa na mwanamke. Imagine. Yaani anakwambia kabisa, mimi simu yangu kushikwa shikwa na mwanamke sipendi, sipendi. Lakini wewe simu yako akitoka tu kazini ameshaikwapua, na password ya simu yako yeye ndo kakuwekea. Wengine wameweka mpaka ile facial password. Yeah, ameweka lisura lake pale kwenye simu yako. Yaani akiangalia tu simu yako, simu yako inafunguka. My dear, huo sio upendo, that's manipulation. Msichana, leo nina ushauri mbaya. Yaani ukikuta mwanaume wako ana hizo sifa, simu yako wewe ni ya kwenu, yake ni ya kwake, run for your life. Huyo mwanaume ni mtu mbaya. Huyo mwanaume ana makando kando yake. Mwanaume mzuri ni yule ambaye akiamua simu zenu ni zenu wote, zinakuwa zenu wote. Yaani mko hapo, simu zenu ziko hapo and everything is okay. Tofauti na hapo, no.